Wakati ambapo wazazi wanaendelea kuwaza na kuwazua kuhusu ratiba mpya ya masomo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewatahadharisha wakuu wa shule za upili dhidi ya kuwarejesha wanafunzi nyumbani kutokana na ukosefu wa karo. Magoha anasisitiza kuwa kufuatia muda mwingi uliopotezwa na likizo iliyotokana na ugonjwa wa COVID-19, basi wanafunzi wote wanapaswa kuwa madarasani.
The government will not accept this. And we are now not asking, but we are directing teachers to ensure that no child who in any case has lost time is sent home to go and lose more time.
Akizungumza kwenye ziara yake ya ukaguzi wa madawati katika shule ya msingi ya Kosawa mjini Kisumu, Magoha amesema kuwa serikali haitokubali vitendo hivyo kutoka kwa wakuu wa shule za umma na zile za kibinafsi, kwani ni ukiukaji wa masharti ya serikali.
For the avoidance of doubt, even for the private schools which are private, I think because of the COVID-19, can we agree that you agree to discuss issues of school fees as long as the child is at school and is not losing any more time?
Waziri huyo aidha amezitaka shule za kibinafsi kuwa na maelewano na wazazi kuhusu jinsi ya kulipa karo bila kutatiza shughuli za masomo kwa wanafunzi hao.
I would want all the experts who think they know better to understand that if they have another system which they think can still save the year, rather than just saying this will not work, tell us what you think you want to adjust.
Wakati huo huo, Magoha amewasuta wale wanaopinga ratiba mpya ya masomo iliyotolewa na wizara yake, huku akiwataka watafute suluhu mbadala. Martin Opio, K24 TV.